Hey, hello guys, it's me Millankebby. Leo tutakwenda kuangalia some pairs tofauti tofauti, lakini hasa leo tarehe 12 nitakwenda kuangalia gold, kwa maana kwamba USD gold. Tutakwenda kuangalia forecasting ya hii price. Tutaweza kuangalia baadhi ya mambo machache ambayo ni ya msingi na ya muhimu zaidi kwa wiki inayofuata, kwa maana kwamba kwa wiki inayokuja. Okay, kwa namna ambavyo naweza kuielezea gold, naweza kusema kwamba kwa upande wa gold naweza kuona gold imefika kwenye eneo ambalo ni supply area na inanipa nafasi ya kuweza kufikiria kwamba katika namna ya wiki zinazofuata, ina maana let's say kuanzia wiki inayokuja kutakuwa na nafasi pengine ya gold kuweza kudrop pengine, kwa sababu tunaweza kuona price yetu ipo kwenye supply area. Unaweza kuona hapa in supply area, na hapa nao price inajitahidi kupush up kuweza pengine either kubreak au kureverse, lakini tutakwenda kuangalia vizuri zaidi katika analysis kwa ujumla. Tutaweza kuangalia baadhi ya vitu vingi, tutaweza kufahamu ni kitu gani hasa ambacho gold inakifanya. So bila kupoteza wakati, naomba tuende moja kwa moja katika vipengele au step ambazo zinatuambia ni nini ambacho kitafanyika katika wiki inayofuata. Kitu cha kwanza ni kuangalia key point zangu left. Left inaona nini? Na naweza kusema left, naona kuna rejection areas na price kuna reversal. Naweza kusema hizi ni eneo ambalo na hapa nasema naweza kusema kwamba price ipo katika eneo la resistance na kulikuwa kuna triple top katika hili eneo katika nyakati zilizopita. Ngoja nionyeshe kidogo hapa. Naweza kuona katika nyakati zilizopita price yetu ilikuwa ipo katika eneo la resistance na kulikuwa na triple top katika eneo la resistance. Na sasa hivi kama unavyoweza kuona, hii ni chart yetu ya weekly, price imepush kwenda up na imereach katika hili eneo letu la resistance, na kama sijakosea hapa ilikuwa ni Desemba, Oktoba, ilikuwa Oktoba 2012. Kwa hiyo ni muda mrefu sana, unaweza kuona gold ilikuwa ina push to the downside, then now kwa kuanzia Oktoba 2018 tunaweza kuona gold ikiwa ina push kwenda up. Nafikiri ilikuwa inahitaji kureach katika hili eneo. Tutakwenda kuangalia sasa namna gani ambavyo pengine isije ikawa ni fake out ya price ku reverse au pengine price inahitaji kufanya continuation katika eneo letu la hili huku juu ambalo ni eneo la resistance, minor resistance. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia namna gani ambavyo price itaweza kuobey either ku reach au ku reverse. Tutakwenda kuangalia ni kitu gani ambacho tutakifanya kama price ita reverse au price itafanya continuation. So kama nilivyoweza kusema mwanzoni kwamba katika hili eneo letu hapa tuna peak ambazo hizi ni rejection katika hili eneo la resistance, lakini pia ukiangalia katika upande wako wa kulia, ina maana kwamba unaweza kuona hapa kumekuwa na rejection, exhaustion, ukiangalia exhaustion candle, then kuna bearish candle, then hapa imeform bullish candle katika hii wiki, the whole wiki buyers wamekuwa na push, lakini tusisahau kwamba katika hili eneo la resistance hapa au katika hili eneo letu lililoko hapa ambalo unaweza kuliona kitu ambacho kinaonekana kwa haraka haraka, naweza kusema kwamba kuna bearish move hapa ambazo zinaweza zikatoa nafasi either price ku reverse or price kupush kwenda up. Lakini kitu kikubwa ambacho nimeweza kukiona, nimeona indecision candle ambayo imeform katika eneo letu la resistance, lakini pia kuna sellers wamejitahidi kupush, kuna candle ambayo imepush lakini haikufanikiwa kubreak hii box ambayo ilikuwa ni sehemu ambayo either price ingeweza kufanya maamuzi ya kudrop. Lakini still katika hii wiki tumeweza kuona kwamba buyers wamepush, na katika siku ya leo, kwa sababu ni leo ni siku ya Ijumaa, basi kama buyers watapush vizuri waka close, basi hii wiki buyers watakuwa wametawala market. Kwa kitu cha kwanza ambacho naweza kuangalia hapa ni still bado kuna namna ambavyo market ime consolidate au naweza kusema imefanya range, ime move katika range kwa muda wa wiki 8 mpaka 9. Unaweza kuona buyers walikuwa hawana movement, na kudhihirisha hilo tunaweza kwa shift katika time frame ya daily kuweza kujionea kile ambacho nakwambia. Kama unaweza kuona hii ni range market, price imekuwa ikipush up down down up down up down up. Kwa hiyo hii ni range market, na nitakuja kuelezea vizuri hasa ni kitu gani ambacho market inakifanya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika upande wa weekly tumeweza kuona kwamba kumekuwa na ranging market kwa zaidi ya wiki 8 mfululizo, na price ya gold imekuwa ikishindwa kufanya maamuzi moja kwa moja kati ya kupush up au kupush down. Kwa hiyo imekuwa katika hiyo zone kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikirudi katika time frame ya weekly, kama ambavyo nimesema mwanzoni, kuna indecision candle katika eneo letu la resistance, na hii indecision candle ndiyo ambayo inatupa nguvu ya nini kifanyike na nini kisifanyike. Je, mzunguko wa price umeisha? Sellers mzunguko wake umeisha? Kama mzunguko umeisha, basi buyers wana take control kwenye market. Sasa baada ya kumaliza kuangalia hapo, kama ambavyo nilikuwa nimewaeleza, kitu kingine ambacho naenda kukiangalia ni namna gani ambavyo sasa tunaingia moja kwa moja kwenye market na kuweza kufanya uchambuzi wa kina zaidi, kwa sababu tayari tumeshaangalia katika eneo la left kuna triple top na ni eneo la supply kwenye market. Lakini what if kama, kwa sababu hapa nikiangalia price ipo kwenye supply area, let's say labda niweke hii zone yangu hapa, niweke zone yangu hapa, sawa eh? Kama ambavyo unaweza kuona hii ni supply area. Let's say bold vizuri iweze kuonekana. Ukiweza kuangalia hapa price ilipofika katika wiki hii, hii ni supply area, na unaweza kuona kabisa kwamba price kwenye supply. Na kitu kingine ambacho nakiona hapa, naona kuna triple top au price yetu ipo katika movement katika eneo la resistance, lakini hapa ndipo wiki hii market iliyopo na nini ambacho market itakwenda kukifanya. Katika uangalizi wangu katika time frame ya weekly hapo umeishia, then ita shift katika time frame ya daily kuweza kuona ni kitu gani ambacho market inakwenda kukifanya. Hapa nitakwenda kuangalia zile tabia 8 za candlestick. Je, zinaweza kuonekana hapa katika time frame ya daily? Je, nitaweza kutambua tabia mojawapo kati ya zile tabia 8 za candlestick kwenye market? Je, nitakwenda kuangalia movement kweli ina push katika kile kiwango ambacho tunakihitaji ili mwisho wa siku kuweza kupata matokeo mazuri katika soko? Okay, haya ni majibu yote ambayo nitakwenda kujiuliza na mwisho wa siku nitakuja kupata jibu moja, ni nini ambacho market inakwenda kukifanya. Okay, katika time frame ya daily kama ambavyo nilisema, tunaona kuna movement na price kwenye range, lakini pia hapa naweza kuona katika ukubwa zaidi, naweza kuona kabisa kuna gold imechorea double bottom kama ambavyo unaweza kuona vizuri katika time frame ya daily, double bottom kama unaweza kuona hii ni sign ya double bottom katika time frame ya daily, na hii unaweza kuona au tunaweza kuitambua hii ni neckline ambayo tumeweza kuiona katika time frame ya weekly. Katika time frame ya weekly tumeona kuona kwamba hii ni eneo ambalo price kwa namna yoyote inaweza ikafanya chochote, either ku reverse au kupush kwenda up. Lakini katika time frame ya daily tunaweza kuona double bottom, tunaweza kuona W, na tunasubiria kuweza kuona either price ikifanikiwa ku break the upside then kuretest then kupush kwenda up. Hichi ndio kitu kikubwa ambacho nakitegemea kuweza kuona katika upande wa gold. Kwa hiyo kama gold itafanikiwa kuweza kupush kwenda up, fanya pulling back, then kuretest katika hii zone, ina maana kwamba katika ile zone yetu ambayo tumeiona hapa, hii supply area ambayo tumeiona hapa, basi hii area basi price itakwenda kuivunja na price itakwenda kuitafuta hii zone, itaenda kutafuta hii double, itaenda kuitafuta hii triple top katika eneo letu la resistance kama unaweza kuona vizuri. Na nikija vizuri hapa nikakuchorea hii horizontal line katika hili eneo, basi utaweza kuona kwamba gold inaweza ikawa na safari ndefu ya kuweza kupush kwenda up. Kama unaelewa vizuri, ina maana kama kweli price ita break, kama kweli hii double bottom itafanikiwa kupush kwenda up na hii neckline itakwenda kuvunjwa, basi tutegemee kwamba kutakuwa na hii area almost zaidi ya kwa kweli itakuwa ni pips nyingi, zaidi ya pips 5534 za gold kupush kwenda up kuhakikisha kwamba ina fill hii range. Sio kama unaelewa? Ina maana kwamba katika eneo lile ambalo tumeweza kuliona huku, eneo la supply area ambalo ndo ipo katika hii box, ambapo ndipo ambapo tumeweza kuona kwamba kuna double bottom, sawa, katika hili eneo, na hili price yetu ilipofika hapa ni kwenye neckline. Ina maana kwamba kama price itashindwa kureverse katika hili eneo, ina maana katika hili eneo bado pia kuna uwezekano wa price kureverse katika hili eneo. Sorry. Kuna uwezekano pia price ikatoa nafasi ya kuweza kureverse katika hili eneo, lakini hapa tunasema ikitokea kwamba price imefanikiwa kupush kwenda up na ikavunja neckline then ikafanya retest then ikapush kwenda up, basi it means kwamba inaitarget hii range, hili eneo ambalo tumeweza kuliona hapa kama eneo ambalo price ili create triple top. Ina maana hili still bado ni eneo letu la resistance kwenye market. Sio kama tunaelewana vizuri. Sasa kitu ambacho tunaenda kukiangalia hapa ni kitu gani ambacho price inakifanya kwenye market na ni kitu gani ambacho price itakwenda kukifanya. Ndicho ambacho najaribu kukizungumza kwamba kama price itafanikiwa kubreak hii neckline ikafanya retest, basi tunategemea kuweza kuona gold ikifanikiwa kuendelea kupush kwenda up mpaka kwenye hili eneo la resistance ambalo tunaweza kuliita price ambapo iliweza kutengeneza triple top. Na hili ni eneo letu la msingi sana, kwa sababu tukijaribu kuangalia left, unaweza kuona kabisa kwamba left yako ni empty space kwenye market ambayo imeform. Kama unaweza kuangalia vizuri hapa katikati hakuna chochote kile kwenye market zaidi ya sehemu ambayo unaweza kuona kuna bega la tatu ambalo lilitengeneza then market ika reverse. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinahitaji umakini sana ni katika maeneo kama haya ambayo market inakuwa inayatengeneza, lakini ni sehemu ambayo ni ya msingi sana, kwa sababu once market ikifanikiwa kupush kwenda up, basi imefanikiwa kwenda sehemu kubwa sana. Na lakini pia Kuna mtu anaweza akaniuliza kwa nini natoa tu nafasi nyingine ya price kupush kwenda up na sio price kupush kwenda down. Okay, tuendelee kuangalia zaidi katika hii pair, na sasa hivi nitakwenda kutafutia aina nyingine ya pili au aina ya tatu kwenye market ambayo tutakwenda kuangalia kwa nini gold inaweza ikatoa nafasi ya kuendelea kupush kwenda up, kabla hatuja kuangalia nafasi nyingine ya kwa nini price inaweza kupush kwenda down. Hii ni sababu ya kwanza kwa nini gold inatoa nafasi ya kupush kwenda up, na kwa maelezo haya naweza kushift zaidi katika time frame H4 kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kinaonekana kwenye market ambacho kitanipa taswira nzuri katika wiki inayofuata kuweza kutambua gold inafanya nini. Nitakwenda kuangalia pattern nyingine katika lower time frame, inaweza ikawa ni time frame H1. Okay, ngoja nitoe hii box yangu hapa. Nitoe na hizi trend line. Okay, naomba tuendelee kuwa pamoja katika huu uchambuzi wa soko kuweza kuangalia gold itakwenda kufanya nini katika wiki inayokuja. Katika time frame ya daily na time frame ya H4 tumeweza kuona kwa nini kuna uwezekano mkubwa wa gold kuweza kupush kwenda up. Kabla sijaenda kutengeneza setup, tutaenda kuangalia vizuri katika time frame H1. Ngoja niangalie katika time frame H4 tena kuna nini kinaonekana hapa. Okay, katika time frame ya H1 ya H4 hapa kitu ambacho nakiona, naona pattern. Katika time frame ya H4 hapa naona falling wedge pattern. Lakini pia naona pattern tofauti tofauti kwenye market. Cha kwanza kitu ambacho nakiona hapa, nilikuwa naona pattern ya price. Nafikiri hapa price ilikuwa very strong sana. Kama unaweza kuangalia vizuri, nikitoa hii zone unaweza kuona vizuri, hii ilikuwa ni descending kwenye market, na kitu ambacho market ilikuwa imejaribu kunieleza ni kwamba ilikuwa inatoa nafasi ya kuweza kuendelea kudrop. Let's say okay, jaribu kuangalia hapa katika hizi movement za price, unaweza kuona hii ilikuwa ni pattern ambayo ilikuwa imeform katika eneo la resistance, na unaweza kuona price hapa ilikuwa imefanikiwa kupush down, then price ikaja kufanya retest. Then kitu ambacho nilitegemea mara nyingi katika hii pair ni price kuweza kufanya continuation na kuendelea kupush kwenda down, lakini kama ambavyo unaweza kuona kwamba ni kitu ambacho market haikuweza kukifanya moja kwa moja baada ya hii pattern kuwa imeform, na pengine ilitegemea mbali zaidi kuweza kuona kwamba gold ingeweza kufanikiwa kuweza kupush moja kwa moja down.
mpaka kwenye hii zone ya 1578.400. Tegemea kuweza kuona kwamba pengine hii ilikuwa ni retest kwenye market, then price ingefanikiwa kuweza kudrop zaidi. Lakini kitu ambacho kilitokea baada ya hapo, unaweza kuona price ilifanikiwa ku push up na kufanikiwa kurudi juu, na kama hapo unaweza kuona moja kwa moja tayari imeshavunja ile namna ya kuweza ku drop tena. Ina maana sasa imerudi katika area yake ambayo pengine sasa ndio itaweza kuamua ni kitu gani ambacho kitafanyika. Lakini pia hivyo hivyo katika namna nyingi ambavyo za kuweza kuangalia nini ambacho market inakifanya, basi hapa inaweza kupatikana trend line nyingine ambayo unaweza ukaelezea ni kitu gani ambacho market itakwenda kukifanya, na hapa moja kwa moja unapata majibu kwa nini kuna uwezekano pia wa gold kuendelea kudrop. Kama ukiangalia vizuri katika time frame H4 unaweza kuona namna ambavyo price ilikuwa inajitahidi kuweza kupush katika upande mmoja. Upande wa kwanza unaweza kuona ilikuwa ni descending, then hii retest ikafeli, then price ikapush kwenda down. Then hapa ukija kuchora katika namna nyingine, sasa hii namna nyingine ambayo tunaita hapa, hii sasa inakuwa inaitwa ni mi napenda kuita zaidi napenda kuita falling wedge. Hii ni aina ya pattern ambayo inakuwa ina form pale price inapokuwa ipo katika uptrend, inapokuwa ipo katika uptrend au inapokuwa ipo katika downtrend. Labda nitoe mfano vizuri, tunaweza tukaelewana hapa. Falling wedge mara nyingi huwa inakuwa ina form pale pengine price ipo katika downtrend kama hivi, then price inakuwa ina push down, inakuwa ina push down katika mlalo huu wa moja kwa moja, na mwisho siku huwa inafanikiwa ku break to the upside, then huwa inafanya retest, then huwa ina push up. Hii inaitwa falling wedge. Sawa. Lakini pia zipo falling wedge huwa zinatokea katika eneo la resistance, na inapokuwa inatokea katika eneo la resistance mara nyingi huwa inakuwa inafanya continuation, na naweza nikajaribu kuelezea hapa katika hizi aina za pattern ambazo zinakuwa zina push down, zina reverse, lakini pia huwa zinakuwa zina push up, zinafanya continuation. Ninapozungumzia continuation ni kama hii ambayo imetokea katika upande wa gold. Price ipo katika uptrend, pengine ina move katika hii movement high high and high and low, then inaweza ikawa imefika katika hili eneo la resistance, then ikaanza kupush the downside. Lakini angalia movement yake inapokuwa ina push, inakuwa ina push katika huu mlalo, na wewe ukitegemea kuweza kudhani kwamba price yako inakuwa ina push down, lakini kama hujaweza kufanya analysis vizuri kwenye market, basi hii pattern inakuwa imeform na then price inafanikiwa kupush up, then kufanya retest, then kuendelea kupush kwenda up. Wengine wanapenda kuziita flag. Hili umbo ina maana kwamba price inakuwa ina push katika eneo la uptrend, lakini pia inakuwa inatengeneza flag, au wakati mwingine inaweza kawa inatengeneza hii pattern. Sawa. Kwa kitu ambacho naweza kukielezea Kitu ambacho naweza kukielezea katika upande huu wa pair wa gold, kitu ambacho kinaonekana ni kile kile ambacho nimekielezea sasa hivi, na unaweza ukakiona hapa. So kwa maana hii ambayo ninajaribu kuelezea ni kwamba kuna namna ambavyo kama unaweza kuona katika zile upande wa chart pattern ambayo tumeweza kuona, hii inaweza ikawa ni flag, lakini pia kwa namna ambavyo price imekuwa ikimove katika eneo la resistance, basi price yako inaweza isifike moja kwa moja katika hili eneo ambalo ulitegemea, lakini price ikaendelea kumove katika hii pattern, push up, down, up, down, then up. Kwa nini? Kwa sababu ile ile ambayo nilikuwa najaribu kuielezea. Na sasa kwa namna hii unaweza kuelewa kwa nini unatakiwa uweze kuangalia price yako vizuri au kuweza kufanya uchambuzi wa soko katika namna nyingi, na mwisho wa siku unaweza kupata majibu ni nini ambacho market inakifanya. Katika huu uchambuzi wa gold kuna namna nyingi ambavyo unaweza kuona market inakifanya, lakini mwisho siku lazima uje na jibu moja, ni kitu gani ambacho unaweza kukiona na ni kitu gani ambacho market inakifanya. Kwa mfano hapa naweza kusema katika nikija upande wa kuangalia zone, namna ambavyo naweza kuchora zone zangu na kuweza kupata jibu moja, ni wapi hasa price inaelekea wiki hii. Jibu lazima upate moja, market yako inaelekea wapi. Sababu mwisho siku hata kama utafanya uchambuzi wa soko, lakini mwisho siku lazima uje na jibu moja, price yako inaelekea wapi. Lazima upate setup, price yako inaelekea wapi. Sorry. Mwisho wa siku lazima uje na uchambuzi mmoja kwamba price yako inaelekea wapi. Na mimi kwa uchambuzi wangu wa soko katika upande wa gold, kitu ambacho naweza kukiona hapa na kitu ambacho naweza kusema, naweza kusona kwamba hii price ime create reversal katika hili eneo, na kama ime create reversal, basi katika hili eneo pia kuna left shoulder ambayo naweza kuiona, lakini pia katika hili eneo pia ambayo naweza kuliona hapa, naweza kuzungushia hili eneo, sorry. Katika hili eneo unaweza kuona kuna rejection, then price ilifanikiwa kupush kwenda up, ikatengeneza peak ya kwanza, peak ya pili, then price ka push down, then price imerudi katika hili eneo, na hili eneo pia natengeneza kama shoulder yangu nyingine ambayo price ilipeak mwanzoni, then price imepush down ikatengeneza reversal, then price imepush up, hapa imetengeneza rejection katika hili eneo. Natumia nafasi hii kuweza kusema kwamba kuna nafasi kubwa ya price yangu kuweza kupush down. Kitu ambacho price inakifanya hapa ni kuja kufill hii wick, inakuja inapanda, then lakini hapa tutategemea kuweza kuona reversal nyingi za market katika hili eneo kabla ya price kufanikiwa kupush kwenda down. Ningependa kuelezea vizuri kwa undani ya namna ambavyo unaweza kutarget, lakini pia unaweza kuangalia uwezo wa kupata faida katika kipindi kifupi cha market kabla ya price haijaendelea na namna ambavyo unataka. Kwa hiyo unaweza kuangalia market katika namna nyingi. Tumeangalia namna ambayo price inafanikiwa kuweza kupush kwenda up, tumeweza kuangalia namna ambavyo price inaweza kufanikiwa kupush kwenda down, lakini mwisho wa siku lazima upate jibu moja, wapi ambapo price yako inaelekea. Na kusema hilo basi, nitaweka target zangu hapa katika gold kwa kuweza kusema kwamba gold inatoa nafasi kubwa ya kuweza kupush kwenda down katika hili eneo. Kwa hiyo tutasubiria tuweza kuona kitu gani ambacho market itakwenda kukifanya.
Sababu unaweza kuona kuna double top hapo. Kwa hiyo na expect gold, sorry, na expect gold kuweza kupush down mpaka kwenye hili eneo, na unaweza ukafanya uchambuzi wako pia ukaweza kuangalia namna tofauti tofauti ya market na namna gani ambavyo price yako inaweza kubehave, na mwisho siku ukapata majibu ambayo ni mazuri na yakupelekea kuweza kupata faida. Okay, katika uchambuzi wangu huu nimeweza kuelezea gold katika upande mkubwa, katika upande ambao unaweza kuona tofauti tofauti jinsi gani ambavyo gold inaweza ikabehave na namna gani ambavyo gold inaweza ikapush katika namna tofauti tofauti. Kama una swali lolote, basi usisahau kuniandikia maoni yako. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu. Kama una swali lolote, basi unaweza kunicontact direct moja kwa moja katika namba zangu za simu zinazopita hapo chini. Tuonane wakati mwingine tena.